Watoke. Wasisajiliwe. Safi bwana, asalamu alaykum.
Wanakuta wakashangilia huko. Yaani umesikia? Mwanaume ni mmoja tu. Hapa Tanzania. Hapa Tanzania mwanaume ni mmoja. Umesikia?
Tumekuja kiumbea.
Na hivyo ndivyo ambavyo unavyoweza kusikia ni Simba, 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 Simba. Bila shaka hao ndio watani wa jadi bwana. Mmoja anapofanya vibaya, mwingine basi anafurahia. Mmoja anapofanya vizuri, mwingine anafurahi. Bwana, inakuwaje?
Simba wana Simba Waarabu wenyewe.
Sasa sisi ndo Waarabu. Sasa Waarabu wakina nani? Si Simba.
Watuletea mbwembwe mjini hapa.
Sisi Waarabu. Asili ya Simba ni Waarabu. Ndio sisi.
Na Waarabu ni wakarimu.
Na Waarabu ni wakarimu.
Piga tano. Hizo ndogo piga tano.
Yanga wamelamba FIFA, wana wachezaji waliosajili kwa hela nyingi, hawajaangalia uhalisia. Morrison wa Simba sio Morrison wa Yanga leo hii. Kiazizi na walivyompokea sio yule Kiazizi wa leo hii. Ndio maana zile sifa zimeshawa refu. Alafu ndani ya Yanga kila mchezaji anataka ufahari. Hiyo ndio inawakosi. Hakuna mtu wa kusema pale. Na itawakosi sana. Ligi sina kwenda. Utakuta kuna brother, disha dogo wachezaji wanakimbia pale. Kiazizi ana miezi mitatu hajapata mshahara. Na watu mtu wa ndani ya Yanga anapitia miezi 3 months without being paid his money. Ndio nakwambia Simba tumeshaingia Champion League. Hakuna mtu yote. Tunaendelea kuwakilisha. Na tunahitaji viongozi wote wa nchi watu angalie Simba kama Simba. Yanga wamekabidhiwa uwanja kwao, maji kwao, kila kitu. Dakika 90 wanatoa shabiki wao kwa huzuni, hata goli moja upate. Sio fair.
Nahisi safari ya Yanga ndio imeishia hapa.
Of course. Hii timu is the best kuliko Al Ahly kama utaiangalia vizuri. Na wanajua mipango, wanapiga pasi unaziona. Mimi nakwambiaje? Chukua namba zangu. Yanga akifungwa chini ya goli 3 Tunisia, nakupa 100,000. Serious. Yanga akifungwa chini ya goli 3 Tunisia. Hiyo hiyo akina Zaki. Hao Yanga wakifungwa chini ya goli 3 nitakupa 100,000.
Si useme kwamba Yanga kama mavi ya ng'ombe, juu makavu, chini mabichi.
Hiyo inajulikana. Kwa hiyo sisi kuna kitu kimoja.
wanaongea nje, ndani kwenye mpira hamna kitu.
Kuna kitu sasa tumeshajifunza. Wao wanagombania kutafuta Premier League kombe. Sisi tunahakikisha kwamba tunapeleka timu 4. Nchi ukishapeleka timu 4 Simba hawezi kukosa. Hiyo ndio target yetu sasa hivi. Wao acha wapambane, tuna makombe ya 50 50 hapa sisi tuko huko sasa hivi. In short
Simba ni kubwa kuliko Yanga kimataifa.
Sio Simba, the zone of East Africa. Leo jioni kawaangalie Simba Queen wanacheza leo. Waulize wajinga wajinga wako wapi? Sawa, Simba to the zone of East Africa kwa sababu tumeingiza ile nchi ya Kongo namba TP Mazembe na mwingine tutashindana nao. Lakini wengine wote tutatoa. Sisi ndio tutabaki kwa juu katika nchi. Hakuna kupinga utaki ustaki.
Bwana, shukrani.
Asante.